Ndani ya miezi mitatu unasubiri kulipwa 30,000. Jamani, CCM wanatupenda kweli? Na mbaya zaidi wanafanya kama kamradi kao haka kwamba hela wanatoa wao. Sio kweli, huu ni mradi wa World Bank. CCM waache ujambazi. Ninaomba waziri wa TAMISEMI ndugu yangu Mchuchuli, tafadhali panda juu ya jukwaa. DJ Mbeto.
Wakazi wa Tabora, habari za jioni. Wakubwa, shikamoni. Mimi nimefurahi sana kuwaona mmekuja kwa wingi sana kwenye kiwanja hiki ili muweze kumsikiliza Zitto Zuberi Kabwe Zizu Zidane, kiongozi wa chama bora kabisa, chama cha ACT Wazalendo. Ndugu zangu wa Tabora, mie nimebahatika kuja Tabora mwaka jana mwezi wa 10 na kiongozi wa chama na viongozi wote wakuu. Wakati niko Tabora mwaka jana mwezi wa 10, nilibahatika kupita kwenye majimbo yote 12 ya mkoa wa Tabora. Dada yangu Janet Liti hapa alikuwa anaongelea habari ya TASAF katika mkoa wa Tabora. Mimi kiongozi wa chama nimekwenda jimbo la Tabora Kaskazini katika kata ya eneo la Ilolangulu, nimeona huzuni kubwa sana juu ya wazee wetu wa miaka 60 eti wanachimbishwa mabwawa ili waweze kupewa hela za TASAF. Aibu kubwa kwa serikali ya nchi. Ndugu kiongozi wa chama, lakini swala la TASAF tunashangaa kwa nini kima kimekuwa kina tofauti katika eneo moja mpaka lingine. Kuna watu katika maeneo mengine wanapewa pesa ya TASAF 20,000, lakini kuna wengine wanapewa 30,000. Lakini mimi kilichonisikitisha, wakina mama wenye umri zaidi ya miaka 60 wanachimba mabwawa, wanachimba visima, hata shilingi 1,000 hawapewi. Huu ni unyanyasaji mkubwa sana. Sasa serikali ya CCM inafanya TASAF kama shamba la bibi, na sisi tunawaambia fedha ya TASAF haitokani na pesa za serikali ya CCM. Pesa ya TASAF inatoka kwa wahisani kutoka nchi tofauti tofauti. Sisi ACT Wazalendo tutahakikisha tunawaambia watoa fedha kwamba CCM inatumia pesa za TASAF kunyanyasa Watanzania. Msitoe pesa zenu kama walivyokataa kutoa pesa ambazo Zitto Kabwe alisimamia mwaka jana. Lazima ifike mwisho, wasitumie kigezo cha umaskini ambao wao wamewasababishia Tanzania hii. Leo wananunua maharage 4,000, leo wananunua mchele 3,500, alafu wanatumia hela TASAF kuwanyanyasa wakina mama wenye umri mkubwa ambao wametumikia nchi hii kwa miaka mingi sana. Lakini kuna swala lingine nimeliona, swala la mikopo katika halmashauri. Mikopo ya 10% ambayo wanapatiwa wanawake, vijana na walemavu. Mikopo hii inatolewa kwa kutumia itikadi ya kisiasa, na dhamira ilikuwa ni kwamba makusanyo ya halmashauri, kwa mfano halmashauri imekusanya milioni 300, basi milioni 30 iende kukopesha wanawake wa Tabora. Lakini wao wanaitoa kwa kufuata milengo ya vyama, wanapewa CCM, hawarejeshi tena, wenzao wengine wanashindwa kupata mikopo hiyo. Lakini kingine nilichokiona kwenye swala la mikopo, kwa kuwa CCM wameamua kuwanyima wanawake wa Tabora mikopo, wanawake hawa sasa wameamua kwenda kwenye mikopo ya kausha damu. Uongo wanawake kweli? Wanakwenda kwenye mikopo ya kausha damu, wanadhalilishwa, wananyang'anywa vitanda vyao, wananyang'anywa vyombo vyao, wananyang'anywa TV zao, watoto wao wanalala kwenye mikeka kwa sababu Ya kausha damu. Tunaitaka halmashauri, na mimi kama waziri wa TAMISEMI ndio na mamlaka na halmashauri Tanzania nzima, tutasimamia kuhakikisha kwamba mikopo inayotoka na mapato ya halmashauri inawafikia walengwa ili iende kutimiza kusudi lililokusudiwa.